Maandalizi ya harusi ya Wahadzabe yanaanza. Ni kabila dogo nchini Tanzania linalopatikana katika mikoa ya Manyara na Singida. Kabila hili ambalo linawakilisha jamii ya Waikhosan ambao kwa Afrika wanapatikana nchini Tanzania, Afrika Kusini na Namibia, linasifika kwa kutumia vyakula vya asili kama asali, matunda na mizizi. Lakini kinachovutia zaidi kwa kabila hili ni ndoa yao, ambayo mwanamke ndio humuoa mwanaume.
Sasa sisi Wahadzabe, unajua mtawala mkuu ni mwanamke, na wakati wanataka kuoana, ina maana mwanamke ndio anayemuoa mwanaume.
Katika harusi ya Kihadzabe, kijana huvaa ngozi ya nyani ambayo ni ishara ya ushujaa katika kuwinda na kuonesha tamaduni zao. Hapa Lubumba Shwaka anajiandaa siku ya harusi. Wazazi wa Shakwa kwa upande wao wanaandaa mahari ambayo kwa kawaida huwa ni shanga na asali. Wakati huo nyimbo za asili huendelea. Baada ya mahari hii kutolewa, wazazi wa binti hupokea na ndoa hufungwa rasmi.
Mahali ndio tutakuwa tumeshatoa, na pia mahali ambapo tunatoaga mafungu ya shanga, alafu asali na tumbaku kidogo. Na
Jambo pekee katika mahari ya Kihadzabe ni kuwa mahari hii haina mwisho. Hapa Shakwa amefunga ndoa na anatakiwa apeleke sehemu ya kidari na nyama ya mguu wa nyuma kwa wake zake kila anapoua mnyama yeyote hadi wakwe zake watakapofariki dunia.
Mahali ya Mhadzabe waga haina kikomo, kwa sababu utatoa mahali, lakini yule kijana ambaye atakuwa ameshahamia kule, itabidi kila atakavyoua nyama itabidi achukue mguu wa nyuma, kiuno na kidali, anawapelekea baba mkwe wake, kwa sababu watakuwa karibu tu hapo. Nyama zingine ndio anawatawanya kwa watu.
Chakula kinachotumiwa na Wahadzabe siku ya harusi ni nyama, huku kinywaji chao kikiwa ni asali iliyochanganywa na maji na ubuyu. Wanaume hunywa asali ikiwa kwenye gamba la kobe. Hii ndiyo harusi ya Kihadzabe.